Diva the Bawse bado anazidi kufukua makaburi kule kwenye ukurasa wa Instagram, na wengi wanadai kwamba mdada huyu design kama kapaniki kwa sababu anazidi kushusha jumbe mbalimbali nyingi sana ambazo design kama zinaonekana kumkandia Diamond Platnumz, au sio? Kama ambavyo jana ilitokea kwamba Diamond Platnumz kosa lake ni kuweza tu kujibu kwamba mimi na Diva tuko katika ugomvi kwa sababu Diva nilimnyima kazi Wasafi. Hicho tu ndo kikawa ni kosa ambacho kitu hicho alikiongea Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa Diva ikawa ni bonge moja la kosa, kwa sababu Diamond Platnumz, Diva anavyodai ni kwamba alimsingizia yeye hajawahi kuomba kazi sehemu yoyote ile atoka ajiliwe kwenye Clouds, manake hajawahi kuomba kazi sehemu nyingine ile yoyote. Unaona, kwa hiyo anashangazwa na Diamond Platnumz kumwambia kwamba aliomba kazi Wasafi na wakamnyima. Sasa Diva design kama kuanzia jana alianza kwa kushusha jumbe mbalimbali ambazo si pia tuliweza kupita nazo hapa na tukakusanua, lakini pia akaahidi kwamba leo ataenda kuachilia jumbe nyingine nyingi tu ambazo design kama zinaweka wazi mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu ameyataka mwenyewe Diamond, au sio? Sasa ameanza kwanza kwa kuposti picha ya Alikiba pamoja na Rihanna. Rihanna nadhani kila mmoja anamfahamu, au sio? Ni msanii ambaye yuko Marekani huko, ni msanii mkongwe kidogo. Sasa wengi tunamfahamu. Sasa akaandika kwamba ujumbe huu ni mrefu sana na mimi nitaenda kukusomea hapa. Ameandika kwamba guys, nadhani ifike wakati kila mtu aheshimu kila anachofanya mwingine. Kwanza muda sana mi na we paka na panya, huna haya na msapoti yule nahitaji kumsapoti kama binadamu wa kawaida, maana hii peji siyo ya redio, ni ya raia kama ulivyo wewe unayesoma, tusipangiane. Unaona eh? Kwamba yeye anafanya kile kitu ambacho anahitaji kukifanya, alafu hii peji ni ya Diva na sio peji ya redio, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba Diamond, kinachokusumbua ni kumtaka kila mtu akupapatikie wewe, afu mi sio wa kihivyo, sinaga shobo na watu design yako. Akaweka vimoja vya kucheka. Yaani watu wote maarufu wa kusapoti wewe bila kujali kwamba wana choice zao kwa lipi na kwa kipi. Raia wa kawaida wadanganye sana tu wasiokujua. We both knows. Na redio na TV si vyako. I know and you know the owner. Ifike kipindi iwe wazi, tuseme tu, maana mi bana si kama wewe. Mi mwenzio nina akili na nusu na za darasani ndo usiguse. Siwezi kukupapatikia wewe wakati na kujua kwa uongo na kuongeza sifuri ujambo. Posti umiliki wa hiyo redio na TV tuone kama kweli una evidence, maana mimi utaumbuka. Na huyo Lilian Mwasha mwambie ajipange vizuri na ulokole wake feki, maana nitatoa siri zake siku na za mumewe na familia yake. I used to love her and respect her, mtu mzima hovyo. Sasa hilo genge la watu wachache unaosema ni kina nani kama sio sisi tunaomsapoti Harmonize na Alikiba ambao kila mtu anajua hutaki wafanikiwe? Tena Ali ndio yani kipenzi cha watu jamani, unayomfanyia ni mengi, na vile Ali mstaarabu hawezi kuongea, ila mi umeniitia na presi nitakunyoosha. Unanijua mi ni Mswahili na uzungu umetaradadi, sitakagi ujinga. Na ndiyo hivyo hivyo Alikiba kipenzi cha watu, he is a king owner of the throne, you cannot have that little crown. We endelea, lipa watu waje kushangilia, mwenzio nyota yake yani imeshushwa walai. He is a special. Alafu mwana uliyemlea naye anakufanya unahala, basi hadi ukaita presi kuniongelea. Umeenda kuwalipa hao online TV na wajuaga sana tatizo lao. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Mi sina njaa, sijawahi kuwa na njaa. Yaani utakagi wenzio wafanikiwe, una roho ya paka, una roho kama ya paka na kujikweza ujambo. Kwanza bilionea ushuzi, hisa za maana huna, biashara si zako, una partnership za kuhalisha sana na unahisi kila demu anavuliwa nguo na we kirahisi. Shamba msiu. Let me finish this today. Anyway, Alikiba ana collab na Rihanna, kazi kwako sasa kaloge. Unaona eh? Huo ndo ujumbe ambao Diva ameweza kuushusha kwenye page yake ya Instagram. Design kama kaweza kuongea mambo mengi sana kwamba Diamond Platnumz zile Wasafi TV, Wasafi Radio sio zake bali ni partner, unaona eh? Na kweli Diamond Platnumz alishawahi kukiri hilo kwamba of course yeye ni partner.
Kwenye Wasafi TV na Wasafi Radio hayupo yeye peke yake, bali kuna watu wengine pia ambao wamechangia mpaka hiyo Wasafi TV na Wasafi Radio ikasimama, au sio? Kwa hiyo Diva anasema kwamba right, kama yeye angetaka kuomba kazi asingeenda kwa Diamond, ila angeenda kwa wamiliki. Sasa sijui wamiliki ni wanani, unaona eh? Sasa baada ya kuandika huo ujumbe mrefu sana, design kama comment za watu ni nyingi mno. Comment watu wametiririsha maoni yao mengi sana. Wengi wanaonekana kuchukizwa na kile kitu ambacho Diva kakifanya. Kuna huyu hapa akasema kwamba punguza mihemko dada. Kwamba Diva design kama ana mihemko, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba acha kupaniki, kwani nakuuma eh? Dai kuongea ukweli kwamba umetaka kazi akakukataa, na Kiba umeenda kuimba nini na Rihanna jamani? Design kama huyu anafly kwamba sasa Kiba ameenda kuimba nini na Rihanna, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba hasa korabo inahusu nini hapo? Hata ukitoa korabo na shetani bado hatavuma. Unaona eh? Kwamba design kama hata Kiba akitoa korabo na shetani bado haitavuma. Hawa ni mashabiki wa WCB. Kuna mwingine akasema kwamba imba na wewe sasa utoke, kama unafikiri kuimba ni rahisi tu alafu then unatoka. Kuna mwingine akasema kwamba umeshaamka du, yani mwenzio anaongea mara moja tu, wewe siku mbili. Tangaza hata biashara zako bwana, mbona mwenzio akuposti? Kuna mwingine akasema kwamba hivi Diva umekalia kijiti eh, maana sikuelewi unavolala na kuamka du. Kuna mwingine akasema kwamba Diva, mi najua yote unayofanya, Dai anafurahia sana jamani, yani ana enjoy. Shida yake ni kwamba nyimbo ya Harmonize isihiti. Kiukweli hata mbele za Mungu anakosea da. Kila mwenzie akitoa wimbo analeta jambo ili kuzungumziwa. Mziki wa dogo unatia huruma sana. I'm not fan of Harmonize wala Diamond, ila kwa hili inaumiza sana jamani. Amwache na yeye mwenzake atafute kivyake, kwa nini anamfanyia hivyo? Naona leo kaweka Insta story nyimbo ya Kiba eti fine song. I say hata kama ndio mbaya yake ni mwisho. Na unavyozidi kuongea yote anafurahi sana. Watu wako attention kwa page yako na sio wimbo wa Harmonize. Da, poor young boy. Unaona kwamba huyu hapa design kama analalamika kwamba Diamond Platnumz kwamba kila Harmonize au Alikiba anapotoa wimbo basi anakuwa anatrendisha tu story fulani hivi ambato watu wanabaki kutuongelea sana, alafu zile nyimbo design kama zinakosa kuhiti, au sio? Ya kwa hichi ndo kitu ambacho huyu mtu yeye amekitazama na kuona mbona kila Harmonize akitoa wimbo Diamond Platnumz lazima anaibua tu story. Kuna mwingine akasema kwamba hivi Diva, wewe unahangaika na nini? Wewe Diamond ni mtu mwingine bwana. Kuna mwingine akasema kwamba da, wewe unaumwa kweli. Kolabo gani ya Kiba imeshatusua? Iweke tuijue. Na mafanikio ya kimuziki wake umefikia wapi? Una matatizo ya akili ndo maana mgumba. Haya sasa kazi kwako Baraka Mpenja. Kuna mwingine akasema kwamba mwanaume hawezi bishana na wewe mwanamke ambaye unatoa damu kila mwezi bwana. Kuna mwingine akasema kwamba na Kiba unamshobokea, unampapatikia sana, kashaoa yule, ana mke mzuri, hata ukichanganya wewe pamoja na familia yako, mguu wake tu, yani mguu wa mke wake umekuzidi kila kitu. Hebu tulia. Dem kila siku naachika, unadhani sababu ni nini? Alafu nashauri mahusiano ya watu kwenye kipindi chako. This is shit. Kuna mwingine akasema jamani huko kumenoga. Jamani, kuna mwingine akasema du, labda Rihanna wabuza. Kwamba yule Rihanna ambaye Diamond Platnumz anaenda kuimba naye wimbo, labda anasema Rihanna labda wabuza. Kuna mwingine akasema kwamba sasa comment ni nyingi sana ambazo zimeonekana kushushwa hapa na watu kwenye page ya Diva, na wengi wanaonekana kukerwa na kile kitu ambacho Diva anaendelea kukifanya. Nini maoni yako kama mashabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz? Nini maoni yako kama mashabiki wa 2GETHER? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.